Yeah, karibu Njiapanda Technologies. Yeah, naomba kwa muda huu mfupi nikuoneshe namna ya kutumia interface ya mwalimu baada ya kuwa amesajiliwa katika Teaching Management System. Kitu cha kwanza kwa mwalimu ni pengine ufundishaji. Atakapokuwa amefundisha darasani, baada ya kufundisha atakuja hapa atakliki Classroom Teaching. Hii ndio sehemu ya kwanza kwa O level. Akiklik mara moja kwenye Classroom Teaching, system itafunguka hivi. Kuna hizi information ambazo anatakiwa azijaze. Mimi nime login kama mwalimu, jina langu litaonekana hapa, kisha hapa nitajaza nimefundisha darasa gani, labda nimefundisha form 1A. Sehemu ya pili kuanzia saa ngapi, nitajaza saa 2 kamili mpaka nitajaza saa 3:20. Ilikuwa ni lini? Nitajaza labda siku ya Jumatatu. Teaching subject, nitajaza somo langu. Baada ya kujaza somo, hapa chini itakuja topic za hilo somo. Uzuri wa hii system iko na syllabus yote ndani, inajua kuna topic gani na kuna subtopic gani, kuna specific objective gani katika kila topic. Kwa hiyo nitasema nilikuwa nafundisha topic inaitwa information. Hapa itaniletea subtopic ambazo zipo katika hiyo topic inaitwa information. Kwa hiyo nitajaza nilikuwa na subtopic hii ya concept of information. Kisha hapa zitakuja specific objective. Kwa hiyo nitajaza specific objective ambayo nimeifundisha darasani. Na kisha kama nimejaza nimefundisha mbili, ikitokea basi nitazijaza zote. Na makadirio ya system mtu hawezi kufundisha specific objective zaidi ya mbili. Huenda kama ikitokea haya, unaweza kufanya modification kidogo katika system kutokana na ushauri wako. Baada ya hapa ata click submit. Baada ya submit atapata hizi message kwamba well done, teaching record successfully added, thank you. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo amejaza taarifa za kitu alichofundisha leo darasani. Then sehemu ya pili ya mwalimu anaweza akawa anafundisha labda advance. Advance syllabus yao hatuja install humu ndani, lakini option tumemwekea, anaweza kutumia. Anaweza akachagua darasa form 5, akasema nimefundisha kuanzia muda huu mpaka muda gani, siku gani, kisha akachagua somo, labda amefundisha geography. Kwa advance hapa haitakuja, itakuwa ni option ya mwalimu atajaza amefundisha topic gani, labda mwalimu kafundisha climatology, ata type subtopic gani, labda amefundisha rain information, rain information, specific objective, labda types of clouds. Kisha akimaliza atasema submit, naye atapewa hizi message kwamba teaching record successful added. Kwa hiyo kwa O level syllabus imo itampa kila kitu. Kwa advanced level ata type hizi specific objective pamoja na alichofundisha. Lakini mwalimu kuna siku nyingine anakuwa ule muda wake wa kazini alikuwa anatumia kuandaa somo. Atakliki hapa kwamba lesson preparation. Atasema nilikuwa naandaa somo la form 1A kuanzia muda gani mpaka muda gani, siku gani, nilikuwa najiandaa tu. Atachagua somo, atasema alikuwa anafanya topic gani, let's say geography, alikuwa anafanya climatology, vitu gani ambavyo alikuwa anajiandaa navyo, atavijaza hivyo vitu alivyokuwa anajiandaa navyo, kwa sababu ni kujiandaa, hakumguide awe na syllabus. Ndio maana kule kwenye kufundisha lazima awe na syllabus, lakini kwenye kujiandaa anaweza akajaza kitu chochote ambacho alikuwa anakifanyia maandalizi. Lakini kwenye kufundisha lazima awe na syllabus. Kama tulivyosema, system yetu au mfumo wetu huu unalenga kumlazimisha mtu afuate syllabus, amalize kila kipengele cha syllabus kwa mujibu wa syllabus zinazotolewa na Tanzania Institute of Education. Baada ya hapo ata submit. Baada ya kusubmit napo atapata message. Kitu kingine anaweza kuwa anafanya mwalimu kwa siku ni labda alikuwa ana check notes za wanafunzi, subject notes checking.
Atasema na penyewe darasa, muda gani mpaka muda gani, na siku gani alikuwa ana check topic gani na alikuwa vitu gani anaviangalia, atavijaza specific activities alipokuwa anafanya kwenye hiyo note taking, yani alikuwa anafanya kitu gani hasa, labda alikuwa na check diagram za wanafunzi au alikuwa na check content ya wanafunzi, au alikuwa na check kitu chochote alichokuwa anakifanya, atakijaza hapa. Hii ni subject notes checking. Na hii kuna siku nyingine huyu mwalimu anakuja anasema leo siku nzima mimi nasahihisha mitihani. Kwa atakuja ataclick hapa atasema exam marking, ata select muda wake ambao alikuwa anafanya hiyo kazi na kisha atachagua yeye huwa anafundisha somo gani, atasema nilikuwa nasahihisha labda marking form 2 exam. Basi akimaliza ata submit. Akisubmit hiyo task nayo inakuwa successful added. Kitu kingine anaweza akawa mwalimu siku hiyo ana special activities. The target hapa ni kumtarget huyo mwalimu kila siku tumuone anafanya activity gani. Hii ndio target, tumuone kila siku anafanya activity gani. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kwenye classroom, tutasema muda fulani mpaka muda fulani, siku gani, mimi huwa nafundisha somo fulani, lakini siku hiyo nilikuwa na special activities. Special gani? Labda nilikuwa na meeting with maybe head of department kwa muda huu. Head of department ameweza ata submit na hiyo activities itakuwa added. Kwa hiyo ina maana tutamtrace activities zake zote ambazo amezifanya, na kuna sehemu kule kama administrator tunakuwa na option ya kuziangalia hizi activities zote ambazo amezifanya for a week, au tukitaka kwa mwezi, hata tukitaka kwa mwaka. Kwa hiyo baada ya mwalimu kujaza hizi information, hii ndio sehemu yake ya kujaza kila kitu, lakini kuna option amepewa hapa, anaweza akaangalia for the future system tutamwekea angalie plan yake hapa. Anaweza kuangalia teaching timetable, anaweza akasema labda mimi leo form 1A siku ya Jumatatu na kipindi gani? Unaona ita display vipindi vya form 1A siku ya Jumatatu. Kwa hiyo wanasoma masomo sita kwa siku ya Jumatatu, na majina ya wale walimu yanakuja huku chini moja kwa moja. Labda tuseme form 2 siku ya Jumatatu, ukiweka yanakuja majina kama data zote zimeingia moja kwa moja. Lakini kadhalika mwalimu anaweza akaangalia au akafill logbook yake ambayo hapa kwa online anaweza aka complete baada ya kuverify kwamba yote yamo kwenye daftari la mtoto. Na vile vile kuna option nyingine anaweza akaangalia format ya form 4, format ya form 2 akiwa na simu yake na akiwa katika eneo ambalo mfumo umewekwa. Pamoja na kuwa anaweza akaangalia hivi hata akiwa nyumbani, lakini tuna recommend afanye akiwa within the campus. Baada ya hapa nafikiri tutaenda kuangalia tena sehemu ya administrator namna gani anaweza kuziangalia hizo. Asante, tuishie hapo kwa sasa.